Hii ni Present Truth Loud Cry Ministry. Karibuni katika ujumbe wa wakati.
Wapendwa, karibuni sana. Jina la Mungu litukuzwe. Karibuni kwenye platform zetu za Present Truth Loud Cry TV. Kwa wale ambao mnatufuatilia kwenye Facebook pages zetu, pia tupo kwenye live. Na ninashukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo ametupatia ili kwamba tena tuweze kuunganika kwa sababu ya kusikiliza neno lake na pia kuendeleza mafundisho ambayo tumekuwa nayo. Wacha niwakaribishe kwa njia ya kipekee, na leo tunataka kuangalia the history of the latter rain. Kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukifundisha na ni lazima tuyarudie tena na tena na tena ili kwamba watu wa Mungu waweze kujua ni kitu gani ambacho tunaamini na Mungu anataka tuamini kitu gani haswa wakati ambapo historia ya dunia inafungwa. Kwa hivyo sisi kama wana matengenezo, kuna mahala ambapo tumeijenga imani yetu na misingi yetu. Na sababu ya kusema hivyo ni kwa sababu tungependa kila mmoja aweze kujua ya kwamba imani ya wana matengenezo imejengwa katika misingi ipi? Misingi ipi? Katika Biblia kuna kitu kinaitwa historical repetition ama historia kujirudia, na hiyo ndiyo Biblia imeandikwa kwa njia hiyo. Na subject hii tumekuwa tukipambana nayo kwa muda, tumekuwa tukijaribu kufundisha, tumekuwa tukijaribu kuweka subject hii kwa muda mrefu ili kwamba watu waweze kuelewa. Tunaposema a great reformatory movement ama movement kuu ya wana matengenezo tunamaanisha nini haswa? Na ndiyo sababu tena lazima tuweze kujenga hoja hizi na mada hizi tutazirudia tena na tena kuonyesha ya kwamba mambo yote katika Biblia yanatendeka kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu na yanatendeka kwa ajili ya wema na utukufu wake. Kwa hivyo leo tunaangalia historia ya 1840 to 1844. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema the history of the latter rain ama historia ya mvua ya masika. Kwa nini tunasema historia? Tunasema ni historia kwa sababu hakuna kitu kigeni chini ya mbingu. Hakuna kitu kigeni chini ya mbingu, na Mungu anataka watu wake waweze kuelewa hivyo. Nasoma andiko la Mhubiri ama Ecclesiastes chapter 1 verse 9, alafu tuweze kuomba. Ecclesiastes ama Mhubiri sura yake ni ya kwanza. Ecclesiastes chapter 1 and verses number 9. Bible inasema. Inasemaje? Inasema yaliyokuweko ndiyo yatakayo kuweko, na yaliyotendeka ndiyo yatakayo tendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Kwa hivyo hapo ndio tunajenga mada yetu ya kwamba hakuna jambo jipya chini ya jua, kwa sababu yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Mungu anasema ya kwamba hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa hivyo lazima tuweze kuangalia hili jambo kwa undani. Lazima tuweze kuwa ni watu ambao wanaelewa historical repetition. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Inamaanisha ya kwamba unabii katika Biblia unajengwa katika msingi huo, historical repetition. Kwa hivyo kabla hatujaendelea, hebu tuweze kuomba. Tuombe. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi uliyotukirimia masaa haya ili kwamba tuweze kuendeleza somo hili. Tunaomba utubariki na uwepo wako, neema yako itutoshe, mapenzi yako yatimizwe. Watakaofuatilia kwenye mitandao waweze kubarikiwa pamoja nasi kwa imani kupitia jina la Yesu tumeomba, amina. Kwa hivyo karibuni sana watu wa Mungu, historical repetition. Na kitu ambacho kinatusaidia ni kuelewa ya kwamba historia inajirudia. Tunasoma pia kitabu cha Ecclesiastes ama Mhubiri 3:15. Weka kwenye screen tuanze ibada. Ecclesiastes ama Mhubiri, Ecclesiastes chapter 3. Ecclesiastes chapter 3 and verses number 15. Tufungue Biblia zetu, tunajenga hii mada. Ecclesiastes ni kitabu cha Mhubiri. Naposoma kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 3, Ecclesiastes, Biblia, nataka tuweze kuangalia yale ambayo maandiko matakatifu yanasema kuhusiana na historia kujirejelea ama kujirudia. Sisi ambao tunaitwa wana matengenezo, imani yetu tumeijenga wapi? Tunapoangalia mvua ya masika, historia hii inatufundisha kitu gani? Tusome kitabu cha Ecclesiastes ama Mhubiri, sura yake ni ya 3, aya yake ni ya 15. Inasema hivi, inasema yale yaliyoko yamekuweko na hayo yatakayokuweko yamekwisha kuweko, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Kwa hivyo tunaona kawaida ya Mungu ni kutafuta mambo yaliyopita, kwa sababu kuna msingi ambao Mungu anajenga katika historia, inaitwa sacred history. Hata Paulo anazungumza vile vile, si tu mwandishi wa kitabu cha Ecclesiastes, hapana, hata Paulo katika Wakorintho wa kwanza anasema vivyo hivyo. 1 Corinthians chapter 10 ama Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 10. Hebu tuende pale ni kuonyeshe ndio tuanze mada. Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 10, Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 10. Inasema katika mstari wake ni wa 6. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 6, inasema basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Unaona? Alafu inaendelea kusema katika mstari wake ni wangapi? Mstari wake ni wa 4. Mstari wake ni nafikiri nimesoma mstari wake ni wa 6 Wa our examples. Okay? Soma kitabu verse 11 aya 11 ndio iko na uzito. Angalia kwenye Biblia yako ili kwamba tuweze kujenga mada kwa pamoja. 1 Corinthians ama Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 10, tunasoma mstari wake na 11. Biblia inasema hivi: basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani hizi. Unaona? Kwa hivyo kuna mambo ya zamani ambayo yanajirudia. Tunaonywa ili kwamba hayo mambo yatakapojirudia tusije tukaanguka katika mitego aliyoingia. Nimechukua hilo andiko ili kwamba tuweze kuunga mikono maandiko ya kwanza niliyotoa katika Mhubiri, ya kwamba historia hujirudia. Kwa watu wa Mungu tunafaa kusoma kitu kinaitwa sacred history, historia takatifu. Na historia hizi zimewekwa katika maandiko ili kwamba tuweze kujifundisha. Kwa hivyo tunapoangalia mvua ya masika, tunapoangalia historia ya 1840 mpaka 1844, tuweze kuelewa kwamba hiyo ni historia ya Philadelphia na ndiyo historia yetu kipindi cha mwisho. Nitaweza kufanya demonstration. Enda Romans 15 verse 4. Wacha nitoe ushahidi wa 4 alafu tuanze. Warumi sura yake ni ya 15. Romans chapter 15 and verses number 4. Amen. Na pengine Mungu atukuzwe kwa kila jambo. Warumi, Romans chapter 15. Kwa wale ambao mnatufuatilia kwenye mitandao, ningependa mu share link kwa sababu hii ni Present Truth Loudcry TV. Channel yetu ya kwanza bado hatujarejeshewa live streaming. Kwa hivyo kama unafuatilia pale kwenye comments, unaweza kusambazia wengine wajue tuko hapa. Tuko kwenye Present Truth Loudcry TV. Karibuni sana na Mungu awabariki. Tunaendelea na pia tuko kwenye Facebook pages zetu live za Present Truth Loudcry Ministry. Asanteni. Romans chapter 15 and verses number 4. Romans ama Warumi 15 mstari wake ni wa 4. Maandiko yanasemaje? Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na matumaini. Kwa hivyo kuna historia iliyopita kama historia za kina Musa, Jeremiah, Isaya, Habakuki. Hizo ni historia ambazo zimeandikwa ili kwamba yaweze kutufundisha sisi. Sisi ambao tunaishi kipindi cha zama za mwisho tunafundishwa na historia hiyo. Inaitwa sacred history. Sacred history. Unaona? Kwa hivyo tuwe ni watu ambao tunaelewa, na huyo ni Paulo anaandika hayo mambo ili kwamba tuwe ni watu ambao tunaweza kujenga mada zetu vizuri. Kwa hivyo sasa tunaporejelea katika historia ya mvua ya masika, kwanza kwa wale ambao mnasoma Biblia tunafaa kuelewa kwamba mvua ya masika ni subject ambayo tunapaswa kuisoma kwa uangalifu mwingi. Na katika historia ya Biblia, mvua ya masika aliyeitaja anaitwa Yoeli, sura yake ni ya pili. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Joel amezungumzia mvua na anazungumza kuhusu mvua inayomiminwa duniani katika vipindi tatu tofauti. Nasoma kitabu cha Joel chapter 2 and verses number 22. Joel chapter 2. Yoeli sura yake ni ya pili. Joel chapter 2. Amen. Weka kwenye screen. Nasoma kitabu cha Joel. Joel chapter 2 ama Yoeli sura yake ni ya pili. Nataka tuweze kuangalia Joel chapter 2. Tunaposoma hapa tuweze kujua ya kwamba kuna mengi ambayo Mungu anataka tuweze kuelewa kuhusiana na mvua hii ya masika, mvua ya masika ama the latter rain. Nataka nionyeshe ya kwamba Yoeli aliandika kuhusu mvua sehemu tatu, the three stages of rain, ama mvua inayomiminwa katika sehemu tatu. Joel chapter 2, ninaanzia mstari wa ngapi? Verses number 22. Haya, iko pale kwenye screen, tusome. Inasema kuanzia mstari wake ni 20 na ngapi nimesema? 22. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake, mtini na mizabibu inatoa nguvu zake. Mstari wa 23. Furahini basi enyi wana wa Zayuni, mukafurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika, koma. Kwa hivyo andika, kama uko na kitabu andika mahali kuna mvua ya masika. Hiyo ni ya kwanza ambayo inazungumziwa pale, maandiko yanasema ni mvua ya masika, koma. Amen. Kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, koma. Kuna mvua ya pili, haijatajwa kama ni ya masika na haijatajwa kama ni ya vuli, hiyo ni mvua tu. Alafu anamaliza akisema na mvua ya vuli kama kwanza. Kwa hivyo kuna mvua ya masika, kuna mvua na kuna mvua ya vuli. Katika historia, kulingana na nabii Yoeli, mvua inamiminwa sehemu tatu, mara tatu katika historia. Kuna mvua ya vuli, kuna mvua na kuna mvua ya masika. Ndio tunataka kuangalia. Na mvua hizi tatu zinaonyesha historia moja ambayo inalinganisha unabii ambao utawalenga watu wa Mungu kipindi cha mwisho, ambao wataishi kipindi ambacho mvua ya masika itaanza kumiminwa tena. Na hizi historia tatu zimezungumzwa na nabii Dada White katika kitabu cha Great Controversy ukurasa wa 611, Great Controversy 611. Hebu tuangalie pale. Amina. Great Controversy ama kitabu cha Pambano Kuu. Nasoma kitabu cha Great Controversy 611 paragraph number 1. Great Controversy ama Pambano Kuu, Great Controversy 611 paragraph number 1. Eliza anasema the angel who unites in the proclamation of the third angel's message is to lighten the earth with his glory. Sawa? Ameanza kutaja malaika ambaye atashuka kipindi chetu, malaika wa Ufunuo sura yake ni ya 18. Ameanza na huyo malaika na anasema ya kwamba huyo malaika anafaa kuangaza dunia yote na utukufu wake. Then hiyo ni historia ya kwanza ya mvua ya mwisho ambayo inaitwa mvua ya masika. Dada White anaendelea, a work of worldwide extent and unwanted power is here foretold. Kazi ya mwisho ya Mungu yenye nguvu ya ajabu imetangazwa hapo katika Ufunuo 18. Malaika huyo anapoteremka. Hiyo ni historia ya mwisho ya mvua ya masika. Anarudi sasa katika historia ya kwanza, anaunganisha pamoja, anasema the Advent movement of 1840 to 1844 was a glorious manifestation of the power of God. The first angel's message was carried to every missionary station in the world. Unaona? Tulia kwanza. Ameingia katika historia ya pili. Anasema ya kwamba kuna kitu kinaitwa the Great Advent Millerite Movement, ambayo ni movement ya 1840 mpaka 1844, wakati ambapo mvua ilikuwa inamiminwa tena.
Anasema it was a wonderful manifestation. Ilikuwa ni ufunuo wa utukufu wa Mungu mkuu. Ilikuwa ni ufunuo wa nguvu za Mungu katika movement hiyo. Anasema ya kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza ulitangazwa dunia mzima. Angalia mahali anamalizia. Anamaliza akisema nini? The work, kazi hiyo, will be similar, itafananishwa to that of the day of Pentecost. Kazi hiyo ya Ufunuo 18, kazi hiyo ya 1840 to 1844 inafananishwa na kazi ya Pentekoste. Hizo ni historia tatu. Historia ya kwanza ni ya Pentekoste, wakati ambapo kuna mvua ya vuli ama the early rain, mvua ya kwanza. Historia ya katikati ni 1840 to 1844. Hiyo ni historia ya Millerites, mahali ambapo kuna mvua kulingana na Joel. Kwa hivyo mvua ya vuli inaanza Pentekoste, alafu tunaingia wakati wa mvua, wakati wa Millerites 1840 mpaka 1844. Alafu anamaliza na mvua ya masika, Ufunuo 18, na hiyo ndiyo alianza nayo, akasema malaika huyo anapoteremka dunia yote itangazwa kwa utukufu wake. Inamaanisha ya kwamba ndio tuweze kuelewa Ufunuo sura yake ni ya 18, lazima tuangalie na tusome na tuelewe historia mbili zilizotangulia. Ninarudia, ndio tuweze kuelewa Ufunuo sura yake ni ya 18, kazi ya Mungu ya mwisho duniani leo, lazima tuangalie historia ya 1840 mpaka 1844 na tuunganishe pamoja na historia ya Pentekoste, maana hizo ndizo historia zetu kama vile ambavyo unabii wa Biblia unavyosema. Na katika historia hizi tatu nimekuwa nikifundisha, na leo tena tutaweka wazi yule ambaye anakuja na mvua ya masika, malaika wa mvua masika. Mfano Ufunuo 18 inaitwa malaika wa nne, the fourth angel. Malaika wa kwanza anapatikana Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Malaika wa pili na ujumbe wake anapatikana Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8. Malaika wa tatu anapatikana Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9 mpaka 13. Malaika wa nne huyu ni yule ambaye ataunganisha malaika yule wa tatu, ataingia kumuunga na kumpa nguvu ili kwamba ujumbe wa tatu ulipuke, ulipuke kwa kilio kikuu. Kilio kikuu kinapatikana katika Ufunuo 18 mstari wake ni wa 4. Hebu weka Revelation 18 verse 4. Revelation 18 verse 4. Inaitwa the loud cry. Sikilizeni. The loud cry of the third angel inapatikana katika Revelation 18 ama Ufunuo 18. Okay? Revelation chapter 18 and verses number 4. Ufunuo 18 mstari wake ni wa 4. Ufunuo 18, Revelation 18. Ufunuo 18 aya yake ni 4. Biblia inasema, kisha inasema nini? Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amefanyeje? Amekumbuka maovu yake. Inaitwa kilio kikuu, the loud cry. The loud cry. Hiyo ni aya gani tumesoma? Aya ya 4 verse 4. Aya ya kwanza mpaka aya ya 3 inatimia lini? Kwa sababu aya ya 4 inatimia Sunday law. Inatimia Sunday law. Wakati sheria ya Jumapili inatangazwa kuanzia nchi ya Marekani, tunaingia kipindi ambacho kinaitwa kilio kikuu. Lakini aya ya kwanza mpaka aya ya 3 haiwezi kutimia wakati wa Sunday law. Hapana. Aya ya kwanza mpaka aya ya 3 lazima itimie nyuma, ndio iweze kuandaa watu wa Mungu kwa sababu ya kusimama kipindi cha dhiki, kipindi cha taabu ambacho kimekuja mbele. Sikilizeni watu wa Mungu. Hii ndiyo historia ya 1840 mpaka 1844. Na ndio naona tunashauriwa kwa vyovyote vile tusitoke na tusidhubutu kuondoka katika imani ya 1840 mpaka 1844. Tusidhubutu wapendwa. Tusidhubutu, maana hiyo ndio historia ambayo watu wa Mungu inawapasa kuweza kuingia kabla hawajaenda kilio kikuu. Ninarudia. Watu wa Mungu ambao watafaulu kupeana kilio kikuu ni wale ambao wataingia katika historia yao ya 1840 mpaka 1844, na wakae katika historia hiyo na wajue ujumbe ambao Mungu alitupatia katika historia hiyo, kwa sababu mvua ya masika ilivyomiminwa wakati wa 1840 mpaka 1844 ndiyo historia yetu.
Na yule ambaye anamimina mvua ni Yesu. Yesu ndio mwenye kumimina mvua ya masika ama kumimina roho wake. Hebu tusome Psalm 72. Naanza na kitabu cha Zaburi, sura yake ni 72. Wacha nionyeshe kitu alafu ndio tuanze kujenga imada. Psalms chapter 72. Amen. Psalms ama Zaburi, Psalms chapter number 72. Amen. Psalm 72. Anza mstari wa kwanza kwa sababu ya purposes of inaitwa nini? Context. Psalm 72 and verses number 1. Biblia inasema, E Mungu, mpe mfalme hukumu zako na mwana wa mfalme haki. Mwana wa mfalme. Daudi ndiye mfalme na kuna mwanawe. Kwa hivyo Daudi anaongea kiunabii, anazungumza kuhusu mfalme na mwanawe. Na ndio ukiteremka mstari wa 6, angalia context. Mstari wa 6 anazungumza kuhusu mwana wa mfalme. Inasema kwanza mstari wa 4 inasemaje? Inasema kuhusu mwana wa mfalme. Kwanza kusoma verse 2, anzia verse 2, context. Atawahukumu watu wako kwa haki na watu wako walioonewa kwa hukumu. Unaona? Inazungumzia kazi ambayo Yesu anakuja kuifanya, maana Yesu ni mwana wa mfalme. Inazungumza kuhusu kazi hiyo ya Yesu. Inaendelea katika mstari wake ni wa 4. Atawahukumu walioonewa wa watu, atawaokoa wahitaji, atamseta mwenye kuonea. Okay? Alafu inasema watakuogopa wakati wote wa kudumu jua. Mstari wa 6 inazungumza kuhusu mwana wa mfalme. Inasemaje? Atashuka kama mvua. Amen. Atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yainyweshayo nchi. Atashuka kama mvua. Unaona? Hiyo aya usitoe kwenye screen. Atashuka kama mvua. Achilia tu pale usitoe. Unaona? Atashuka kama mfalme. Nani anashuka kama mfalme? Kama mvua, ni mwana wa mfalme. Kwa hivyo anashuka kama manyunyu. Manyunyu maanake ni mvua, mvua ya roho. Roho inapomiminwa ni roho wa Kristo, ni utukufu wa Kristo unaoteremka, ni uwepo wa Yesu mwenyewe. Wengine husema ni Mungu Roho. Hilo andiko linasema ni mwana wa mfalme anashuka kama mvua. Unaona, mpaka leo tunawauliza Mungu Roho ni nani? Hayupo. Kwa hivyo yule ambaye anashuka kama mvua ya masika ni Yesu. Na anaposhuka kama mvua ya masika tunafaa kuelewa, si ashuki kimwili, anashuka kiroho, katika roho. Na anaposhuka katika roho, anashuka katika mafundisho. Maana roho haiwezi kudhihirishwa pasipo kweli ama jumbe za wakati ambazo Yesu mwenye roho anataka kuwafunulia watu katika historia hiyo. Ninarudia. Siku zote ukisikia Yesu anashuka kama mvua, ujue ya kwamba anamimina roho wake kupitia jumbe zake, ili kwamba watu wanaopokea mvua ya masika wapokee jumbe ambazo anamimina wakati huo katika historia. Nitafanya demonstration ya kwamba roho inapomiminwa ni ujumbe ama ni kweli ama ni mafundisho fulani, the present truth Mungu anataka watu wasome katika jumbe hizo. Hebu tusome andiko lingine. Tumethibitisha kwamba ni Yesu anashuka, alafu ndio tukuje katika historia ya 1840 mpaka 1844. Kwanza tuhakikishe kwamba ni mafundisho ndiyo yanayomiminwa. Twende Deuteronomy 32 verse 1. Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 32. Kumbukumbu la Torati, kwa wale ambao mnatufuatilia, jaribu kushare hizo links ziende. Weka kwenye magroups na watu wanaweza shindwa tuko wapi. Wale ambao mnafuatilia, jaribu kushare hizo links ndio watu waingie wajue tuko hapa. Mungu awabariki sana. Sasa tunasoma Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 32 mstari wake ni wa kwanza. Deuteronomy chapter 32 and verses number 1. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 32 aya yake ni ya kwanza. Inasema hivi, nataka kudhihirisha kwamba Yesu anaposhuka kama mvua, Ashuki kimwili, ni kupitia roho wake, na analeta mafundisho ama kweli ama the present truth doctrine. Alafu ndio tuingie wakati wa Millerites, ni kuonyeshe, na ndio inafanyika kipindi cha Revelation 18 vile vile, kwa sababu ndiyo historia inajirudia. Wacha nisome katika Deuteronomy 32 and verses number 1. Kumbukumbu la Torati 32:1. Biblia inasema, sikilizeni enyi mbingu, nanyi nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mstari wa pili tusome, mafundisho yangu yatadondoka kama mvua. Oh, kumbe ni Roho anamimina kama mvua, ni Yesu anashuka katika mvua, na ni mafundisho. Ni mafundisho. Inasema maneno yangu yatatonatona kama umande. Maneno yangu, my words. Unaona? Maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu. Kwa hivyo Mungu anapomimina roho, anapomimina mvua ya masika, wakati roho inamiminwa, ujue ni uwepo wa Kristo. Na Kristo anapoteremka, huwa anateremka na maandiko kweli zake. Yesu ateremki tu. Ateremki tu kiroho. Anateremka kuwaletea watu jumbe, anawateremka kuwaletea watu the present truth for that particular time, jumbe za kweli za wakati huo katika historia. Na nimekuonyesha katika Yoeli mvua inamiminwa mara tatu. Inamaanisha katika historia hizi tatu ni Yesu anajidhihirisha kwa watu wake. Kuna wale watamfuata mwana kondoo kila endako, na kuna wale watafuata viongozi wa dini katika historia hizo tatu. Ninarudia, wakati Yesu anateremka katika historia hizi tatu, ya kwanza iko katika platform ya Ephesus ambayo inatupeleka mpaka Pentecoste, wakati mvua ya vuli inamiminwa. Ya pili ni wakati wa 1840 mpaka 1844, Millerite movement, Yesu atafunuliwa tena. Na ya mwisho ni Ufunuo 18, Yesu atafunuliwa tena. Katika hizo historia zote tatu, watu wanapotambua Yesu ameshuka, maana si wote, huwa wanaamua kumfuata mwana kondoo kila aendako. Na huwa kuna matengano ya vikundi viwili vya wanaodai kumwabudu Mungu wa kweli. There is always a separation of two classes of worshipers. Kama unanielewa, sema amen. Kama unanielewa, lakini tunaenda polepole. Sasa nitoe andiko lingine. Andiko lingine linapatikana katika Ayubu 29:22. Nataka nikuonyeshe mvua ya masika inapomiminwa ni maneno ya Mungu yanamiminwa kwa watu wake. Wapendwa, sikilizeni. This is very important. Kuna watu leo hawajui mvua ya masika inamiminwa vipi. Kuna watu wanafikiria kuna nguvu fulani itatoka juu itukamate, tukamatwe na roho. Kuna watu wako na dhana hizo. Acha nikupatie ushahidi mwingine. Nasoma kitabu cha Job, Job, Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Ayubu sura yake ni ya 29, chapter 29, mstari wake ni 22. Anzia mstari wake 21. Job, Ayubu 29, mstari wake ni 22. Tunaangalia the history of the latter rain. Na hii subject ni muhimu sana kwa wale ambao mnajiita wana matengenezo. Fuatilieni katika channel zetu, nimekuwa nikileta historia na nimekuwa nikifundisha Daniel Shall Stand na sijamaliza. Nimekuwa nikifundisha kitu kinaitwa The Seven Thunders, sijamaliza. Nataka watu wanielewe. Hizi vitu tumeanza kufundisha 2007, 2008, 2009, lakini leo ziko na uhai zaidi. Ziko na uhai. Na mimi ningeomba wale ambao mnafuatilia channel za wana matengenezo, hakikisha unaelewa kile ambacho unaamini. Hakikisha unaelewa ground yako, platform. What is your platform of eternal truth? Itakusaidia. Amina. Mungu atukuzwe sana. Endeleeni kuwajulisha wengine ya kwamba tuko hapa na tunaendelea. Shetani akijaribu kufunga sehemu ya kwanza, tunaendelea sehemu ya pili. Tuko na channel mbili bado zipo, hii na ingine. Hiyo ingine ni mambo ya family life, lakini bado tutaiweka live, The New Step Family Show. Mungu atukuzwe, na muhakikishe mna subscribe na mnawaambia wengine wafanye hivyo, na mnawajulisha ya kwamba asali tunaonja hapa. Hatukuli nyingi, tunaonja asali, maana tunaonja kidogo ndio macho ifunguke, kama Yonathan alivyoonja asali kidogo. Mungu atukuzwe kwa kila jambo. Tunasoma kitabu gani? Ayubu, Job chapter 29 verses number 22, iko kwenye screen. Alafu ndio tuanze historia yetu. Wapendwa wasikilizeni. It's on the screen.
Job 29 and verses number 22, 21. Anza na 21, eh? Amen. Inasema, watu walitega masikio kunisikiliza na kungojea. Ayubu anawapelekea maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu Ayubu anawapelekea. Hawakunena tena baada ya kusikia maneno yangu. Unaona? Yaani Ayubu alipofika pale, angalia ile andiko vizuri. Akawapatia maneno ambayo Mungu alikuwa amemtuma. Anasema ya kwamba hawakunena tena. Yaani hawakuwa na kitu cha kuuliza. Unaona? Waliridhika na maneno ya Ayubu kutoka kwa Mungu. Sasa swali, walikuwa wanamsubiri kivipi? Unaona? Walikuwa wanasubiri kivipi wapendwa? Hebu nipatie mtu linki hapa, anasema leo hajatuona. Unaona? Ningependa wale ambao mnatufuatilia jaribu kushare hizo links. Sikiliza. Yaani mpatie pale, ananizungumzia kwenye WhatsApp. Na ni vizuri tuweze kuendelea. Sasa Ayubu anasemaje katika Ayubu? Wale ambao walisikia maneno. Anasema 20 na ngapi? 23. Walikuwa, tusome pamoja. Walikuwa wakingojea kama kungojea mvua. Oh. Kwa hivyo wale ambao wanasubiri mvua ya masika inakuja kwa mithili ya maneno ya Mungu. Maneno, mvua ya masika, Roho amimini tu, anamiminwa pamoja na maneno ya kweli, ili kwamba asindilie maneno ya kweli ndani ya mawazo ya watu. Ashiki tu watu ati umeshikwa na Roho, hapana. Huo ni ushahidi wa Biblia. Na haya maandiko yanasema hawa watu walikuwa wanamsubiri kama wanaongojea mvua, walikuwa katika hali gani? Mstari wake ni 24. Ndio tuende sasa Revelation chapter 10. Look at verses number 24, angalia. Maandiko yanasema 23, samahani. Inasema walikuwa wakiningojea kama kungojea mvua, wakafunua vinywa vyao. Wakafunua vinywa vyao sana kama mvua ya masika. Hilo andiko linatufundisha nini? Hilo andiko linatufundisha wale ambao wanapokea mvua ya masika, midomo yao inakula, midomo yao inatafuna kweli. Wanapokea mvua ya masika, maanake wanapokea kweli, wanatafuna, wanafanya kitu kinaitwa comprehension, wanafanya Bible studies of the present truth, wanakula kitabu ambacho Yesu anashuka nacho, maana Yesu ndiyo mwenye mvua ya masika. Twende 1842 1844. Twende Revelation chapter 10. Wacha tukumbushane haya maneno. Lazima wawe katika hali ya kutafuna na kula. Wanatafuna kweli, they eat the messages, they comprehend. Wanakula na wanaelewa the messages of the present truth. Wapendwa wasikilizeni, hii ndiyo hoja ambayo tunatakiwa kuwa tunaelewa. Watu wa Mungu sikilizeni. Katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 10, maandiko yanazungumza kuhusu the Millerite experience, na lazima tuweze kuiangalia tena. Najua tumeifundisha tena, lakini nataka niunganishe haya mambo ndio tuanze katika Ephesus. Tutaanza wakati wa mitume, lakini sikiliza, niweke platform. Hatufai kutoka 1840 mpaka 1844. Hiyo ni historia ya Revelation 18. Hiyo ni historia ya Pentecost. Historia ngapi hizo? How many histories have been linked together? Historia ngapi zimeunganishwa pamoja? Ni tatu. Amen. Kwa pamoja mpaka hapo. Wale ambao mnatufuatilia, tuko pamoja. Na kama tuko pamoja basi angalieni. Angalieni. Nasoma kitabu cha Revelation chapter 10. Nataka nikuonyeshe ni Yesu anashuka. Na kwa sababu ni mvua ya masika, anapoteremka katika mvua ya masika, anateremka ndani ya ujumbe, maana mkono wake uko na kitabu kidogo mkononi mwake. Na unabii huu ulitimia 1840, August 11, 1840. Nasoma Revelation 10 verse 1. Revelation chapter 10 and verses number 1. Bible inasema maneno yafuatayo. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Unaona? Walikuwa wakisoma Millerites kidogo. Unaona? Amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua.
Okay? Malaika anayeteremka anang'aa kama jua na ako na rainbow. Na kuuliza wewe ambaye unanifuatilia, ukiona mvua, upinde wa mvua, the rainbow, na uone jua, ni nini kingine ambacho hakiwezi kukosa? Ni nini kinafanya upinde wa mvua ujitandike ama ujitandaze kwenye wingu? Ni kwa sababu kuna mvua, kuna manyunyu. Miali ya jua inapenyeza kwa manyunyu ya mvua, ndio upinde unatokea kwenye anga. Kwa hivyo haya maandiko yanatuonyesha ya kwamba wakati wa the Great Advent Millerite Movements kulikuwa na manyunyu. Na wale ambao walikuwa wanashiriki manyunyu hayo hawakushikwa na roho, hapana. Ukisoma, unaona? Ukisoma Millerites walikuwa wanasoma. Ni watu ambao walielewa haya maandiko na walijua ya kwamba Yesu ameteremka na kitabu mkononi mwake. Walijua ya kwamba Yesu ameteremka. Na ilikuwa ni sharti wachukue hicho kitabu waanze kusoma kama vile Ayubu ametuambia. Ni kama tunaeleweka mpaka hapo. Revelation chapter 10 inatuonyesha ya kwamba walichukua kitabu. Mstari wake ni wangapi hiyo? Revelation chapter 10 mstari wake ni wa pili. Inasema Ufunuo 10 aya yake ni ya pili. Revelation 10 and verses number 2. Revelation chapter 10 ama Ufunuo 10 aya yake ni ya pili. Biblia inasema na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Hebu kwanza tupite hapo kidogo. Nataka tuende katika mstari wake ni wa 8. Tuende mpaka mstari wa 8. Kwanza tuangalie ni kitu gani walifanya Millerites, ndio tukuje tuangalie historia ya Pentekoste. Tumeona kuna historia tatu zinafanana. Maandiko yanasema katika mstari wake ni wa 8, na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Mstari wa 9, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakuwa uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Amen. Kwa hivyo Yohana hapa katika Ufunuo sura yake ni ya 10 anawakilisha movement ambayo inaitwa the Great Advent Millerite Movement ya 1840 mpaka 1844. Ndiyo anawakilisha hapa. Maana yule malaika anateremka August ama Agosti 11 mwaka wa 1840 ndiye anateremka rasmi. Anapoteremka tunaonyeshwa Millerites wakisoma. Okay? Wanasoma. Malaika ameteremka na kitabu, inamaanisha ni wajibu wao kuanza kukusanya nuru ambazo zimeletwa katika kile kitabu kidogo. Na hivyo ndivyo watu wanapokea mvua. Mvua ya masika itapokelewa vivyo hivyo. Inamaanisha lazima tuwe na historia. Huyu malaika mwenye nguvu, malaika huyo mkuu, ndiye yule malaika tu wa Ufunuo sura yake ni ya 18. Wakati ambapo historia ya Millerites itaanza kujirudia tena. Tena atateremka. Na kwa wale ambao mnatufuatilia, tufuatilieni kwa karibu, maana tutakuja kuendeleza the Seven Thunders. Nakuja kukiendeleza. Hiyo mada iko na maneno. Na ndio sababu hata shetani alikasirika. Akaona afunge channel, lakini tutaendeleza hiyo mada. Hajafunga channel yetu, lakini ameweka kikwazo, itaondolewa. Nataka kumkumbusha ya kwamba ujumbe utaenda kwa nguvu. Wapendwa wasikilizeni. Najaribu kuzungumza na wana matengenezo tujielewe kidogo. We have a sacred history. Na historia hiyo inapoanza kujirudia, historia ya 1840 mpaka 1844, tujue ya kwamba tumeingia kipindi cha lala salama. Tujue ya kwamba Yesu ameteremka tena katika historia ya Biblia. Yesu anateremka mara tatu. Mara tatu. Na kila wakati anapoteremka analeta kweli. Na hizo kweli anapoleta zinagawa watu wanaodai kumwabudu Mungu wa kweli makundi mawili. A separation of two classes of worshipers. Na kuonyesha ya kwamba Yesu anateremka katika sehemu tatu katika historia ya dunia. Tunaanza kwenye kitabu cha Malaki. Wacha tujenge mada kwenye Malaki. Tuanze na Ephesus platform. Turudi nyuma wakati wa mvua ya vuli, Pentecost. Turudi kwenye historia ambayo inajenga Ephesus, ijenge platform ya Ephesus ya Pentecoste na mvua imiminwe. Tuanze na hiyo platform nikuonyeshe.
Malachi chapter 3 tunaanza. Amen. Kitabu cha Malaki sura yake ni ya 3. Malachi chapter number 3. Nataka nijenge hii mada vizuri ndio tuweze kuielewa. Kumbuka hii ni sehemu ya kwanza, tutakuwa na sehemu ya pili, usiende mbali. Kitabu cha Malaki, Malachi chapter number 3. Biblia inasema kuanzia mstari wake ni wa kwanza. Malachi chapter 3 and verses number 1. Biblia inasema, angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnaye mtafuta ataijilia hekalu lake ghafla. Inazungumzia kuhusu Yesu. Yesu analijilia hekalu lake ghafla. Yani the time of their visitation hawatajua. Saa ya kujiliwa kwao hawatajua. Kwanza inaanza na Wayahudi, baadaye inakuja kwenye Millerite experience, alafu mwisho inakuja kwetu wakati wa Laodicea, wakati viongozi wa dini wamekuwa vipofu, hawatajua saa ya kujiliwa kwao, na wakati historia mbili za kwanza zitaanza kujirudia tena. Endelea. Inasema, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Mstari wa 3, naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Mstari wa 3 inatimia 1844. Wakati Yesu ameketi, anaingia katika hekalu lake ghafla, na hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya pili hii, verse 3. Sikiliza. Aya ya 3 inatimia Oktoba 22, 1844. Na hii aya ya 3 inazungumzia wakati Yesu anaingia katika hekalu lake ghafla. Wakati Yesu anatarajiwa kuja, lakini anaingia katika hekalu lake ghafla na anaanza kazi ya kusafisha watu. Anaanza kazi ya kutakasa watu wake ili wamtolee ibada na dhabihu katika haki. Hili ni swala ambalo limezungumzwa na Danieli katika Danieli sura yake ni ya 9. Anasema, nikamwona mmoja mfano wa mwana wa Adam akija pamoja na mawingu akimkaribia yule mzee wa siku. Na Danieli anasema hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Anaingia katika kazi ya hukumu. Hiyo ni mara ya pili Yesu analijia hekalu lake ghafla, hekalu la mbinguni. Anaingia ghafla. Hebu tuende Revelation chapter 11 verse 19. Hiyo ni historia ya pili nitakuja kuzungumzia, lakini wacha nikuonyeshe kitu. Revelation chapter 11, Ufunuo sura yake ni ya 11. Revelation chapter 11, meweka kwenye screen. Revelation chapter 11 and verses number 19. Amen. Kwa pamoja inasema, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani yake, ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Wakati hekalu la Mungu linafunguka katika mlango wa pili, Yesu anaingia pale. Danieli anasema vitabu vikafunguliwa, na hii ni historia ya 1840 mpaka 1844. Lakini mimi nataka kuanzia Ephesus. Maana hii ni mara ya pili Yesu kulijia hekalu lake kwa ghafla. Hii ni mara ya pili. Hii ni mara ya pili. Na analijia hekalu lake kwa ghafla, hekalu la mbinguni. Maana watu wengi hawakutarajia. Si Yohana anaambiwa kula kitabu, wanakula linakuwa tamu, maana walitarajia aje duniani, lakini kumbe ameingia katika hekalu la mbinguni kwa ghafla, hawakujua. Suddenly, unexpectedly, anaingia kwa ghafla. Lakini kuna wale watakuja kugundua baada ya 1844. Lakini hiyo si mada yetu kwa sasa. Mada yetu kwa sasa ni huyu Yesu. Tumeona hapa wakati wa Philadelphia anaingia katika hekalu lake kwa ghafla, wakati wa Ephesus platform. Maana unabii wa Malaki sura yake ni ya 3, lazima itimie sehemu tatu. Wacha nikuonyeshe inatimia sehemu tatu kwanza, na sehemu zote tatu kuna mvua inamiminwa, na hizo historia zote tatu zinafanana. Nimekuonyesha na tumesoma quotation ya Great Controversy 611 paragraph 1, imetupatia platform na nitatoa zingine. Rudi Malaki 3 mstari wake ni wa 3. Go back to Malachi chapter 3. Amen.
Malachi. Turudi katika kitabu cha Malaki ama Malachi. Malachi chapter number 3. Amen. Kitabu cha Malaki. Nataka watu waelewe tunasema kitu gani. Hizi ndizo jumbe ambazo ziliweka imani yetu ikawa thabiti. Jumbe hizi, maana tunajua prophetic parallels, historical fulfillment, historical repetitions, tunazielewa. Malachi chapter number 3. Na ndio nataka watu waelewe. Wewe kama unajiita mwana matengenezo, elewa Kenya tunafundisha. Itisha documents tutakupatia. Soma. Nasema katika kitabu cha Malaki. Malachi chapter number 3. Ninasoma tena. Inasema katika mstari wake ni watatu, naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Unaona? Si kama tunaelewana? Unaona? Atalijia hekalu lake kwa ghafla. Haya, twende Malachi chapter 4. Malachi. Unaenda Malachi chapter 4, eh? Kuna andiko la ni Malachi, sio Malachi chapter 4, nimeliona. Tumesoma Malachi chapter 3. Sasa tusome the book of kitabu cha Haggai. Amen. Amen. Nilikuwa naenda Malaki, ni kitabu cha Hagai. Nataka niunganishe unabii wa Malaki sura yake ni ya 3 na Hagai ama Haggai, nalingana na ambavyo unataka kutamka. Wapendwa sikilizeni. Hagai sura yake ni ya 2. Haggai chapter number 2 and verses number 2. Hagai sura yake ni ya 2 ni historia ambayo inafaa kueleweka na watu wa Mungu, historia ambayo inaashiria kufunuliwa kwa Yesu kwa watu wake. Maandiko yanasema, sema sasa na Zerubabel mwana wa Shealtiel liwali wa Yuda, na Joshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu, and the remnant of the people. Ukisema zungumza na masalio. Miongoni mwenu amebaki nani aliyeona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Mnaonaje watu wa Mungu kwa sasa kabla ya Yesu kufunuliwa? Kumbuka wakati historia ya Wayahudi ilikuwepo, kabla Yesu kuja kulikuwa na historia ya giza. Viongozi wa dini walifanya watu wakaingia kwenye giza. Walijidai ya kwamba ni viongozi, the spiritual guardians ama guardians of the truth, ya kwamba ni walinzi wa kweli za Mungu, lakini waliweka watu kwenye giza. Nitakuonyesha wakati Yesu anaingia, Luka anaandika anasema ya kwamba ni nuru iliangazia watu, nuru, watu ambao walitembea kwenye giza. Tutasoma andiko kwenye sasa. Lakini Hagai anasema mnaionaje sasa nyumba ya Mungu? Unaona? Alafu mstari wa 4 wanapewa matumaini. Na hapa ndio nataka tuzingatie, kwa sababu mstari wa 4 unazungumza kabla Yesu kufunuliwa. Kulikuwa na wakati wa giza. Watu wanaodai ya kwamba wamejenga kanisa la Mungu, wanadai ya kwamba wamejenga imani, lakini visivyo, wamejenga katika mafundisho ya kwao, na wamewasababishia watu kuwa na giza, darkness, a time of spiritual darkness. Kunakuwa na wakati ama kipindi cha giza kabla Yesu kujifunua. Nakusomea hata Isaya 60 mstari wa kwanza sasa hivi. Mstari wa 4 Hagai chapter 2 verse 4 inasema, lakini sasa uwe hodari e Zerubabel, asema Bwana, nawe uwe hodari e Joshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Amina. Mstari wa 5, kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri. Ameshikanisha historia ya Misri. Very, very interesting. Historical repetition. Anaongea na wana wa Israeli wakati wa kujenga mji wao, kana kwamba ndio wametoka katika nchi ya Misri. Very, very interesting. Na kuna sababu Mungu anarudisha pale, ndio tuelewe. Na sio Misri peke yake, sio historia ya kutoka Misri peke yake. Hapana, nataka uangalie vile manabii wanazungumza. Asikiliza. Anasema kwa maana msiogope, eh? Anasema Kama neno lilo nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu. Wengine husema ni Mungu Roho. Msiogope. Mstari wa 6. Kwa maana Bwana wa majeshi yasema hivi, angalia ahadi ya Mungu. Bwana wa majeshi yasema hivi, mara moja tena, mara moja tena. Angalia, angalia, usipotee jameni. Hizi vitu nataka tuzirudie watu watuelewe. Mungu anawaahidi hata kama kuna giza, hata kama watu wanadai wamejenga kanisa la Mungu na wanajipiga kifua ndiyo kanisa la Mungu, na wamejenga kanisa ambalo ni hafifu, misingi wameharibu, Mungu anasema mara moja tena, just one more time, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi na bahari na nchi kavu. Nini natangulia? I will shake the heavens and the earth and the sea. Underline kwa Biblia. Kama uko na Biblia, underline. Yesu hawezi kuja tu. There must be a shaking of the heavens, the earth and the sea. Lakini kwanza kabla ya kutikisa anawakumbusha alivyowatoa wapi, katika nchi gani? Ya Misri. Baada ya kutikisa anasema nini? And the desire of ages, na yule aliyetamaniwa na mataifa. Mstari wa 7 imeharibu. Najua translation inaharibu, eh? Mtafsiri angeandika tu na yule aliyetamaniwa na vizazi vyote, and the desire of nations, ama the desire of ages, ambaye ni Yesu atakuja. Okay? Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Hiyo aya ya 7 inamlenga Yesu. Yesu atajifunua kwa watu wake na nyumba itajazwa utukufu, the glory. Lakini kabla ya hapo, maana Yesu anaitwa the desire of nations, yule aliyetamaniwa na vizazi vyote na mataifa yote, anaitwa Yesu. Kabla Yesu kushuka, kwanza wanaambiwa wakumbuke historia ya vile ambavyo walitolewa katika nchi ya nini? Ya Misri. Na usisahau point Mungu anasema hapo, atatikisa mbingu, nchi na bahari. Underline, I will shake the heavens and the earth and the seas and the desire of ages. Yule aliyetamaniwa na vizazi vyote, Yesu atajidhihirisha kwa watu wake. Yesu hawezi kujidhihirisha tu kwa watu wake. Lazima, lazima dunia itetemeshwe. Lazima dunia itikiswe, na tutakuonyesha katika historia tatu ya kwamba Yesu anajifunua baada ya kutikiswa dunia. Lakini kwanza usisahau wale ambao watampokea Yesu baada ya kuona ishara za kutikiswa dunia na nchi, lazima wakumbuke historia ya Misri. Lazima wakumbuke historia yao. Sisi ambao tunaishi wakati wa Laodicea, kanisa hili ambalo ni vuguvugu, lazima tukumbuke historia yetu ya 1840 to 1844. Kwani Misri kulikuwa na nini? Kwa nini Mungu anasema wakumbuke historia yao vile aliwatoa katika nchi ya Misri? Why? Why? Very, very interesting. Amen? It's very interesting. Kwa nini wakumbuke huko? Alafu ndio tuangalie vile Mungu anatikisa dunia. Alafu tuangalie vile Yesu alijifunua mara ya kwanza. Very, very interesting. Nifuate kwa makini. Mbona wanaambiwa wakumbuke historia ya Misri? Why? Kwa nini anaambiwa wakumbushe watu historia hiyo? Why? Kwa nini? Tusome kitabu cha Micah chapter 6. Micah ama kitabu cha Mika. Micah chapter 6 and verses number 4. Micah chapter 6. Kitabu cha Micah. Kitabu cha Micah ama Mika, wale ambao wanafuatilia. Mika, Micah, Mika, Micah ama Mika. Nataka tuweze kuangalia Micah chapter 6. Alafu nitoe nukuu moja. Micah chapter 6 and verses number 4. Biblia inasema maneno yafuatayo. Sikiliza, kwa nini? Inasema nini? Anzia verse 3. Naona watu wa Mungu walikuwa wanalalamikia Mungu, umetuchosha na hiyo historia, umetuchosha kabisa, eh? Micah chapter 6 verse 4, the Bible says, Biblia inasema, kwa maana nalikupandisha kutoka katika nchi ya Misri na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa, nami naliwapeleka Musa na Haroni na Miriam watangulie mbele zako. Kwa nini Mungu anawakumbusha kule nyuma? Ni kwa sababu wanafaa kuelewa jinsi ambavyo Mungu aliinua ujumbe wa malaika wa kwanza Ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Na hiyo ndio historia ya 1840 to 1844. Lakini kabla ya malaika huyo wa Ufunuo 10 kuteremka, kabla Mungu anasema anatikisa mbingu na nchi. Kabla ya Yesu kufunuliwa mara ya kwanza Israeli, Mungu alitikisa mbingu na nchi. Alitikisa. Maana Yesu anakuja kwa watu wake. Mara ya kwanza anakuja kimwili. Mara ya pili anakuja kiroho. Mara ya mwisho Revelation 18 anakuja katika roho. Lakini mara ya kwanza anakuja katika mwili na anakuja na ukweli. Na lazima kuwe na mtetemeko wa nchi. Watu lazima watetemeshwe na tukio hilo. Sijui kama unanielewa rafiki yangu, sahau maneno ambayo ninasisitiza. Lazima kuwe na kutetemeshwa. There must be a shaking of the heavens and the earth and the seas. Ili jambo nataka tuweze kuliweka kwenye mawazo, tusisahau, tusisahau. Tuanze na platform ya kwanza. Nataka kujenga hoja ya jumbe zetu. Dada White anasema hivi, sikilizeni watu wa Mungu. Najua mimi huangalia hizi vitu na shangaa. Sikilizeni. Ndio sababu lazima tuelewe historia ya the latter rain. Ukisoma kitabu ambacho kinaitwa, wacha niweke hapa. Kuna kitabu kinaitwa Review and Herald of April 14. Review and Herald. Wacha nisome mbili. Ministry line or where? Already have it. Review and Herald of 1903, eh? The warning. Good. Review and Herald. Sikilizeni Dada White. Na ujue huyu alikuwa Millerite. Okay? Alikuwa mwana Millerite. Anasema the warning has come. Laodikia wamefunga macho, wanasema ni vipofu. Onyo imeletwa kwetu. Gani? Nothing is to be allowed. Hakuna kitu kinapaswa kuruhusiwa to come in, kiweze kuingia miongoni mwetu. That will disturb the foundation, ambacho kinafaa kusumbua msingi of the faith, ya imani, upon which we have been building, imani ambayo tumekuwa tukijenga juu yake msingi. Ever since the message came, tangu ujumbe huo uweze kuingia kwetu in 1842, 1843 and in 1844. Umeona? I was in this message. Nilikuwa katika jumbe hizo. And ever since I have been standing before the platform on which they were placed. Nimekuwa nimesimama katika jukwaa hilo tangu miguu yangu ilipowekwa pale katika jumbe hizo. Naona? We do not purpose to take our feet off the platform. Hatutaki kuondoa miguu yetu katika jukwaa on which they were placed day by day. We sought the Lord with earnest prayer. Wakati tulimwomba Mungu katika maombi, seeking for light, tukitafuta kweli. Alafu anauliza, do you think I could give up the light that God has given me? Munadhania ninaweza kutoka katika misingi ya jukwaa, jukwaa ya misingi iliyo imara kutoka 1840 mpaka 1844? No, anasema it is to be as the rock of ages. Inafaa kuwa kama mwamba ulio imara. Mwamba ulio imara ni Yesu. Kwa hivyo ni nini nabii anasema? Anasema jumbe zetu kutoka 1843 mpaka 1844 ni kama jukwaa iliyo imara. Ni kama jukwaa lililo imara. Jukwaa lililo imara ni kama mwamba wenye mwamba ulio imara. It is to be as the rock of ages. Mwamba ulio imara. The rock of ages. The rock of ages. Wapendwa wasikilizeni. Inamaanisha Dada White anafananisha jumbe zetu za 1840 to 1844. Anazifananisha na Yesu. Unaona? Anazifananisha na Yesu. Anazifananisha na Yesu mwenyewe. Hatupaswi kutoka 1840 mpaka 1844. Zimefananishwa na Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe.
Wapendwa, sikilizeni. Sikilizeni watu wa Mungu. Jumbe hizo, weka hiyo ingine nimekuwekea, zinafananishwa na Yesu mwenyewe. Na Yesu tumeona akiteremka August 11, 1840. Unaona? August 11, 1840. August 11, 1840 ndiye anateremka. Angalia nukuu hiyo ya pili. Nataka muangalie nukuu hii ya pili. Dada White anasema katika kitabu kinaitwa Manuscript Releases Volume 15 page 371. Manuscript Releases Volume 15 page 371. Manuscript Releases, Manuscript Releases Volume 15. Ni 15 eh? Page 371 anasema the truths that we received in 1841, kweli ambazo tulipokea kuanzia miaka 1841, 1842, 1843, 1844 are now to be studied and proclaimed. Zinafaa zisomwe sasa na zitangazwe sasa. The messages of the first. Hii ndio hoja tutajenga katika the seven thunders. The messages of the first, second and third angels will be in the future proclaimed with a loud voice. Zitatangazwa kwa sauti kubwa. They will be given with earnest determination and in the power of the Spirit. Amen. Unaona Dada White anasema hizo jumbe ni kama the rock of ages, na anatambua ni Yesu alijifunua. Kumbuka mwanzo amesema, unaona? Amesema mwanzo ya kwamba Yesu atateremka, na Yesu kabla hajateremka Mungu anatikisa. Tumesoma katika kitabu cha Malaki, ni kitabu cha Hagai. Anasema mara moja atatikisa mbingu na nchi. Alafu the desire of ages yatakuja. Unaona? Na tumeona hapo katika Hagai chapter 2, rudisha, anawakumbusha historia ya Misri. Inamaanisha hiyo historia ya kuwakumbusha wao ni historia yetu, tunakumbushwa sisi. Turejee 1840 to 1844. Hagai alikuwa anawakumbusha Misri. Tumeona walitumwa mbele zao watangulie. Wa kwanza alitangulia ni Musa, Haroni, alafu Miriam. Na sisi tunakumbushwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, na vile Mungu alizoweka misingi hiyo. Hatufai kutoka pale. That is the rock of ages. Wapendwa, tunasoma tena kitabu cha Micah, Hagai, sorry. Kitabu cha Hagai ama Haggai. Kitabu cha Hagai ama kitabu cha Haggai. Ukipenda Hagai, sura yake ni ya pili, tunarudia pale. Hagai chapter 2. Amen. Nifanye sehemu ya kwanza alafu nikate kidogo niingie sehemu ya pili. Hagai chapter number 2. Haggai chapter 2. Angalia. Zerubabel anaambiwa katika mstari wake ni wa 4. Anasema, lakini sasa uwe hodari ye Zerubabel, asema Bwana, nawe uwe hodari e Joshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Unaona? Na kitu ambacho Bwana anataka kutekeleza, kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri. Hii ni historia ya 1840 to 1844, kwa sababu historia hiyo inatoka baada ya 1798, baada ya kutoka katika Misri ya mateso ya Farao. Wanatoka katika nchi ya Misri. Farao alitawala miaka 1260, inaitwa Dark Ages. Mungu anasema tukumbuke historia hiyo, alivyoweka ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, vile ambavyo alimimina mvua pale, ndivyo anakuja kumimina mvua kipindi chetu. Inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi. Mara moja tena, kamata hiyo point hapa, ndio nataka tuweze kujenga hoja yetu. Mungu anasema mara moja tena, one more time, one more time. Anasema mara moja, mara moja. Angalieni Mungu huyo anasema mara moja tena. Ni kitu gani anaenda kufanya mara moja? Anasema nitatikisa nini? Nitatikisa Hizo mbingu na nchi na bahari. Ndio. Alafu anasema na yule aliyetamaniwa na vizazi vyote, and the desire of all nations, huyo ni Yesu, shall come, atakuja. Unaona? Atakuja kulijia hekalu lake kwa ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwa kutikisa, tunaona mara ya kwanza Mungu anakuja kutikisa. Ama Mungu anakuja mara ya kwanza kutikisa mbingu na nchi na vyote, kutetemesha. Ni mara ya kwanza Yesu akijilia hekalu lake. Tuende kitabu cha John chapter 1. Yohana sura yake ni ya kwanza. Najenga mada. John chapter 1. John chapter 1. John chapter 1. Yohana sura yake ni ya kwanza. Yohana sura yake ni ya kwanza, tunaanza. John chapter 1. Yohana sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa 12. Inasema, anzia mstari wake ni wa 10, anzia 10. Anzia 9. Amen, ndio tujenge mada. Kulikuweko nuru halisi, verse 9. Amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Inazungumza kuhusu Yesu. Alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko, wala ulimwengu haukumtambua. Verse 11. Inasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Yesu alikuja kwa hekalu lake. Ndio sababu ukichukua kitabu kinaitwa Desire of Ages, kuna topic inaitwa In His Temple. Na amedescribe Malachi chapter 3. Amezungumzia kuhusu Malaki sura yake ni ya 3. Maana Yesu aliingia katika hekalu lake ghafla. Aliingia kwa watu wake kwanza, akatengeneza makao, alitaka kukaa na wao lakini hawakumtambua. Lakini matukio yaliyoongoza ama kuelekeza kwa Yesu kuja katika hekalu lake ghafla, mara ya kwanza, kwanza kulikuwa na giza. Na Luka na rekodi anasema ya kwamba watu walikaa kwenye giza. Angalia kitabu cha Luka. Anasema katika kitabu cha Luka, ni Luka ama ni Mathayo? Acha niangalie. Matthew chapter 4. Amen. Mathayo sura yake ni ya 4, aya yake ni ya 16. Anzia mstari wake Matthew chapter 4 verses number 15. Inasema, nchi ya Zabulon na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Jordan, Galilaya ya mataifa. Mstari wa 16, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu. Amina. Kwa hivyo Yesu anapofunuliwa na kuingia katika hekalu lake ghafla miongoni mwa watu wake, watu wanaona mwanga mkuu, wanaona utukufu wa Mungu, wanaona nuru. Maana Yesu amekuja kuwaletea kweli za ajabu. Yesu amekuja kuleta nuru kwa watu wake, amekuja kwa watu wake ghafla. Lakini turudi nyuma kidogo tuone vile ambavyo Mungu alitikisa dunia na ujumbe wa kuja kwa Yesu. Tunaanza Matthew chapter 2. Rudi nyuma. Ni Matthew ama ni Luka? Acha niangalie. Matthew chapter 2 verse 1. Matthew chapter 2 au Mathayo sura yake ni ya pili, mstari wake ni wa kwanza. Mathayo sura yake ni ya pili. Matthew chapter 2 ninaanzia mstari wake ni wa kwanza kwa wale ambao mnafuatilia, na ningependa kusema ya kwamba wale ambao mko live unaweza kushare the link ili kwamba watu wengi waweze kujua tunaendelea hapa, hatujasimama. Mungu atusaidie turejeshe live streaming ya channel yetu ya kwanza. Tutakuwa tunaenda live channel zote, kwa hivyo tusikuwe na wasiwasi, ujumbe unaendelea. Ujumbe unaendelea. Tuko kwenye Mathayo sura yake ni ya pili, Matthew chapter 2. Wajulisheni wengine tunaendelea. Hii ni part 1. Wajulisheni tafadhali. Julisheni wengine, sambaza links kwenye groups, weka kwenye WhatsApp, weka kwenye Facebook channel, weka kila mahali links zetu. Tuko hapa kwenye YouTube channel hii Present Truth Loud Cry TV. Tunaendelea na ujumbe hapa na Bwana awabariki sana. Tuko kitabu cha, nimesema kitabu gani? Mathayo 2 mstari wake ni wa kwanza. Inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi Zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki. Kamata hiyo point, underline. Mamajusi wa mashariki, wao ndio wanakuja na ujumbe. Ujumbe wao ndio unakuja kutikisa dunia. Watu wa kutoka mashariki ndio wanaleta ujumbe wa kutikisa dunia, hata wafalme. Alafu Yesu anafunuliwa katika hekalu lake. Ninarudia, wakati Yesu anafunuliwa katika hekalu lake ghafla mara ya kwanza, maana viongozi wa dini hawakuelewa wakati wa kujiliwa kwao, ni mamajusi wa kutoka mashariki, ni watu wa kutoka mashariki. It is the children of the east ndio wanakuja na huo ujumbe. Usiwahi kusahau hayo mambo. Ni dhambi kusahau hayo mambo. That is the platform of truth. Inaitwa historical repetition. Katika historia tatu za mvua ambayo tunaanza na Yesu. Hii platform ni muhimu tuelewe, ni ya kwamba ni watu wa kutoka mashariki. Na unaona maandiko inasema mamajusi kutoka mashariki wakafika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, na nasi tumekuja kumsujudia tukisema. Unaona? Alafu ujumbe huo ulifanyeje? Maandiko yanasema mstari wake ni wa 3, tusome pamoja. Inasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu yote pia pamoja naye. Kwa hivyo kuna kutikiswa kwa dunia yote. Unaona? Watu wanatetemeka maana kuna mfalme amezaliwa. Yerusalemu yote inatetemeshwa. Mfalme anatetemeka. Maandiko yanasema akakusanya wakuu, unaona, wa makuhani na wote waandishi na watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Unaona? Kwa hivyo ujumbe wa kuzaliwa kwa Yesu unatikisa nchi. Wafalme wanatikisika, watu wanatikiswa, na Yerusalemu yote inatikiswa. Yesu anaingia katika hekalu lake ghafla. Na usisahau ujumbe wa kumleta Yesu ghafla katika hekalu lake ndio watu waweze kutikiswa. Unatoka pande za mashariki, unakuja na mamajusi kutoka mashariki, na huu ujumbe utabayo italeta nuru na mwangaza kwa watu. Alafu itaanza kugawa watu, wale waumini wataanza kugawanyishwa makundi mawili, separation of two classes of worshipers. Usisahau hayo mambo, kwa maana hawa mamajusi kutoka mashariki, hii ni platform ya kuelewa Revelation chapter 10 na kuja kukuonyesha. Hatuwezi kumwona Yesu anashuka kama mvua kama watu wa mashariki hawajahusika. Ninarudia, Yesu ateremki kama mvua, Yesu ateremki kimwili kama watu wa mashariki hawahusiki popote. Haiwezekani. That is the platform of eternal truth. Inaitwa the golden thread, the golden chain of truth. Huo ni mnyororo ambao Mungu ameweka katika neno lake ya kusaidia watu wake kipindi cha mwisho waelewe saa ya kujiliwa kwao. Kama tunaeleweka mpaka hapo. Ukisikia mvua ya masika inamiminwa, ujue kuna watu wa kutoka mashariki hapo. Narudia. Ukisikia Yesu anajifunua kwa watu wake, iwe ni Ufunuo 10, iwe ni Ufunuo sura yake ni ya 18, wakati historia inaanza kujirudia tena, watu wa mashariki lazima wawe hapo. Lazima. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, lazima watu wanafanya maamuzi, aidha kumfuata Yesu na kweli ambazo walikuja kuziweka vizuri, ama wanafuata viongozi wa dini ambao wameondoa kweli. Makundi ni mawili. Watu wanatiwa muhuri. Wale wanaomfuata Kristo watatiwa muhuri katika kweli zao hizo, na wale watasalia na viongozi wa dini watakuwa wameondoka katika jukwaa la kweli, hivyo hawawezi kutiwa muhuri, maana hawajui saa ya kujiliwa kwao na hawajui unabii. Ingawaje wako na vitabu vya roho unabii, ingawaje wako na Biblia, ingawaje wanadai kusoma, hawataelewa, hawatajua saa ya kujiliwa kwao. Watakuwa wanatimiza unabii, viongozi wa dini na viongozi wa kiserikali, wakati ambapo watu wa Mungu watagundua ya kwamba Yesu ametujilia tena. Unaona? Wakati ambapo watakuwa wanajua ya Ya kwamba Yesu amewajilia tena. Acha nimwambie huyu uko live. Naona? Wapendwa, sikilizeni. Sikilizeni watu wa Mungu. Sikilizeni kwa makini. Ninarudia. Wakati Yesu anajifunua kwa watu wake. Kumbuka tunaangalia historia tatu, which is very key. Watu wa kutoka mashariki wanahusika. Lazima wahusike. Ukisikia mvua inamiminwa, ujue watu wa kutoka mashariki lazima wapatikane katika historia hiyo. Popote pale, they must find a place. They must have a place. Wako na sehemu katika hiyo historia ya kumiminwa mvua. Nitakuonyesha. Hata tukienda Ufunuo 18, hata tukirudi Ufunuo sura yake ni ya 10, hao watu lazima tuwaone hapo. They have a prophetic role. Wako na jukumu lao la kiunabii katika historia ya kumiminwa mvua ya masika kwa watu wa Mungu, na kutiwa muhuri kwa watu wa Mungu, na kutenganishwa makundi mawili ya wanaodai kumwabudu Mungu, wale wanaobaki na viongozi vipofu na wale wanaomfuata Yesu kama mwana kondoo. Nielewa mpaka hapo? Sitaki mtu apotee. Sitaki mtu apotee. Wapendwa, sikilizeni. Sikilizeni watu wa Mungu. Nataka watu wanielewe tunasema kitu gani. Tumesoma katika kitabu cha Malaki, Hagai, ya kwamba Yesu anapoteremka dunia inatikiswa. Na tumeona Herode anatikiswa kabisa na Jerusalem yote. Unaona? Na tunaona watu wa Jerusalem na dunia, watu wanashtushwa na hilo jambo Yesu anapokuja. Na watu wa kutoka mashariki wanahusika. Na Yesu anapoteremka, Dada White anakuja, anasema ya kwamba Yesu alikuja kuweka kweli, to set back the truth in the framework of truth. Alikuja kurejesha kweli hizo ambazo zilikuwa zimesahauliwa wakati wa giza na viongozi wa dini. Kuna nukuu nyingi. Kuna nukuu nyingi ambazo Dada White anaonyesha ya kwamba Yesu anapofunuliwa anaziweka kweli hizo katika sehemu zao, kweli ambazo viongozi wa dini walikuwa wameficha watu, na anajaribu kuwasihi watu warejee katika misingi yao. Kwanza, hiyo ndiyo kazi ya Yesu. That is the work of Christ, na kuwafungua watu macho. Na Yesu pia atakuwa anazungumza kwa mifano ili kwamba wale ambao wamekataa kweli waweze kuhukumiwa, wakiwemo viongozi wa dini na wale ambao watakubali kuwafuata hao. Sasa hao wana wa mashariki, kwanza wacha nikudokezee kidogo. Twende Revelation chapter 7. Ni kuonyesha kwamba Yesu anapoingia katika historia, kwanza watu wanatiwa muhuri, na kuna watu wa kutoka mashariki. Ujumbe wa kutia watu muhuri kulingana na vile watu watamkubali Yesu katika kweli za wakati. Ujumbe huo unatoka mashariki. Lazima uambatane na watu, kikosi cha kutoka mashariki, the children from the east. Revelation chapter 7 and verses number 1. Angalia nikuonyeshe. Revelation chapter 7, Ufunuo sura yake ni ya 7. Hii inakamatana na Ufunuo sura yake ni ya 18. Revelation chapter 7, Ufunuo 7 mstari wake ni wa kwanza. Inasema, tusome ndio turudi platform ya Ephesus. Inasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Unaona? Unaona? Mstari wake ni wa pili, inasemaje? Inasemaje? Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, and I saw another angel ascending from the east. Anapanda kutoka mashariki, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai. Akawapigia kelele wale kwa sauti kuu, wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Amina. Kwa hivyo wakati Yesu anafunuliwa, kuna uwezekano mkubwa na kuna uhusiano mkubwa na mashariki, na kuna watu wanatiwa muhuri. Tunarudi kwenye platform ya Ephesus. Sikilizeni watu wa Mungu. Watu wanatiwa muhuri kulingana na jumbe ambazo wanapokea kwa Yesu. Maana Yesu anajifunua na anakuja na jumbe zao. Sikiliza, soma katika Roho Nabii. Hii nukuu sikuwa nimeitafuta, lakini sikilizeni.
Unaweza kuipata bado, si kwamba tumechelewa, ni vizuri tuwekee watu kwenye screen. Okay? Anasema katika kitabu ambacho hizi ni ukuu tumezisoma miaka nyingi. Unaona? Wayahudi walikuwa wameondoa kweli zao. Ukumbuke Roho Nabii anasema Christ was the, Yesu ndiye alikuwa was the foundation of the Jewish economy. Unaona? Anasema katika kitabu kinaitwa Desire of Ages. Desire of Ages. Acha nione. Amen. Tu acha nikuwekee uweke tuko screen vile iko. Desire of Ages 287.4. Weka vile iko. Nilisoma kitambo kidogo. Desire of Ages 287 paragraph number 4. Desire of Ages. Kitabu kinaitwa The Desire of Ages, Tumaini la Vizazi. Waya. Wanyango Njuma. Okay. Kitabu kinaitwa Desire of Ages in page 287, ukurasa wa 287, aya yake ni 4. Tunataka kuangalia kazi ya Yesu. Ndio tuangalie Yesu anapojifunua wakati wa Millerites anafanya nini? Yesu anapojifunua kipindi chetu anafanya nini? Nimekuonyesha ya kwamba hizo ni historia tatu. Wapendwa, sikilizeni. Sikilizeni, sitaenda sana, nitakomesha kidogo ndio tukuje part 2. Lakini tafadhali, tafadhali, tafadhali unapofuatilia channel ya Present Truth Loud Cry Ministry na Loud Cry TV na Ministry na hizo, hakikisha uko na kitabu unaandika. Tafadhali, tafadhali usije unakuja kwa studio hizi ama kwa channel hii na wewe unaangalia tu. Hakikisha uko na kitabu. Hakikisha unaandika topics zote ninapeana. Kutoka wakati nilianza kupeana topics hizi, I am giving messages of importance. Ninapeana historia hizi maana ziko na umuhimu. Andika kila kitu ambacho ninasema. Naona wakati Yesu anafunuliwa kwa watu wake mara ya kwanza, na watu wa mashariki wanahusika, na dunia ya zamani hizo na nchi zinatetemeshwa, kama vile Hagai alivyosema katika Hagai sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa 4. Yesu anapoingia katika historia anakuja kufanya nini? Inasema katika Desire of Ages, weka kwa screen. Kitabu kinaitwa The Desire of Ages, page 287. Desire of Ages, page 287. Paragraph yake ni ya 4. Amen. Inasema the Savior had not come to set aside what the patriarchs and the prophets had spoken. Yesu hakuja kuweka kando kile ambacho manabii wa zamani na wazee wa imani walikuwa wamezungumza. For he himself had spoken through these representative men. Kwa maana ni yeye Yesu mwenyewe alikuwa anazungumza kupitia vinywa vya hao watu wawakilishi. All the truths of God's word came from him. Kweli zote za Mungu zilitokana na Kristo. But these priceless gems had been placed in false settings. Kweli ambazo manabii walikuwa wanazungumza zamani, viongozi wa dini wa Kiisraeli pamoja na watu waliowaunga mkono waliziondoa wakaziweka katika misingi ya uongo. Endelea. Anasema their precious light had been made to minister to error. Walikuwa wameingia katika uasi, wamechukua kweli wameweka katika uasi. Endelea. God desired them to be removed from their setting of error and replaced in the framework of truth. Mungu alitaka kweli hizo ambazo manabii walizungumza zamani ziondolewe katika uongo ambao viongozi wa kidini walikuwa wameziweka huko, zirejeshwe katika misingi yao halisia na ya kweli. Anasema this work, kazi hii, only a divine hand could accomplish. Ni mkono wa kiungu tu ungeweza kufanikisha. By its connection with error, the truth had been serving the cause of the enemy. Kwa kuunganishwa na uongo, ukweli ulikuwa unatekeleza kazi ya shetani. Christ, Yesu, had come, alikuwa ameteremka to place it, kuiweka tena kweli hizo, where it would glorify God and work the salvation of humanity. Amen. Amina. Kwa hivyo Yesu alishuka kufanya kazi gani? To restore back, kurejesha kweli katika misingi yao. Nani walikuwa wameondoa? Viongozi wa dini katika uasi. Watu wakawa kwenye giza.
Na wana wa mashariki walihusika. Dunia ilitetemeshwa Yesu anapozaliwa. Na usisahau Yohana Mbatizaji alikuwa pale. Kulingana na Malaki sura yake ni ya 3 mstari wa kwanza, mjumbe alitumwa. Huyo mjumbe alitumwa kuandaa watu kupokea ujumbe wa malaika wa kwanza. Yesu alijifunua katika historia. Yesu anajifunua kama malaika wa kwanza, Yesu anajifunuliwa kama malaika wa nne. Nitakuonyesha katika maandishi ya Roho Nabii. Tunaposema Yesu anajifunua kama malaika wa kwanza, we are correct. Tuko sawa? Maana malaika wa kwanza ndiye malaika wa nne. Malaika huyu wa kwanza tunaweza onyesha, na wale wanaitwa the Millerites walifundisha hivyo, maana walielewa hivyo ya kwamba malaika wa kwanza anapotiwa nguvu, anapotangaza katika Ufunuo sura yake ni ya 10. Wacha nikuonyeshe. Malaika wa kwanza ni Yesu, ndiye anayeteremka. Hebu enda Revelation 10. Ufunuo sura yake ni ya 10. Wacha nikuonyeshe kidogo. Na hiyo ndiyo kazi yake. Wapendwa sikilizeni. Revelation chapter 10. Twende katika kitabu kinaitwa Ufunuo sura yake ni ya pili. Revelation chapter 10. Revelation chapter 10. Kitabu cha Ufunuo sura yake, Ufunuo sura yake ni ya 10. Baada ya Yesu kushuka, Revelation chapter 10, baada ya Yesu kuteremka, maandiko yanasemaje katika Revelation chapter 10? Ufunuo sura yake ni ya 10. Unaona? Verse 2 inasema nini? Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefanyeje? Kimefunguliwa. Sawa? Kwa pamoja. Alafu inaendelea ikisemaje? Verse 6. Amekuja na kitabu kimefunguliwa. Ameleta kweli ambazo zinafaa kurejeshwa katika misingi. Mstari wa 6 inasema akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele. Sikiliza, nataka nikuonyeshe kwamba Yesu huyu akiteremka na kitabu kidogo anawakilisha ujumbe wa malaika wa kwanza. Ndio turudi katika wakati wa kwanza alipoteremka kimwili. Hapa anateremka kiroho. Sikiliza. Tusome tena verse 6. Tusome. Akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwepo na wakati baada ya haya. Anaapa kwa nani? Yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari. Huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Weka Revelation 14 verse 7. Anaapa kwa yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Hiyo ni Ufunuo 14 mstari wake ni wa 7. Inasema, akasema kwa sauti kuu huyu malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Muabuduni ama msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Hii ni Ufunuo 10 mstari wa ngapi? Mstari wa 6. Kwa hivyo malaika wa kwanza ni Ufunuo sura yake ni ya 10 mstari wa 6. Huyo malaika anaeleweka kama malaika wa ujumbe, malaika wa kwanza. Na yule alikuwa anaandaa watu kumpokea huyo malaika na ujumbe malaika wa kwanza aliitwa William Miller. William Miller. William Miller alichukua nafasi ya Yohana Mbatizaji. Maana katika sehemu ya kwanza Yohana Mbatizaji ndiye aliandaa watu kwa ajili ya kupokea ujumbe wa malaika wa kwanza. Kama tunaelewana. Elewana mpaka hapo? Yohana Mbatizaji anakuja kwa nguvu na kwa roho ya Eliya. Hata William Miller na wale ambao walitangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, Dada White anasema walikuja kwa nguvu na kwa roho ya Eliya. Naona anamwakilisha John. Inamaanisha historia ya 1840 to 1844 ndiyo historia ya Wayahudi wakati wa kwanza, na ndiyo historia yetu kipindi cha mwisho. Hizo ni historia tatu zinafanana. Watu wa Mungu sikilizeni. Amen. Sikilizeni watu wa Mungu. 19. Wapendwa, nataka niwe na break kidogo. Msipotee. Wacha nipumzike dakika 10 narudi na part 2. Nataka nikuonyeshe hizi vitu. Sikilizeni watu wa Mungu, nimekuonyesha hii kitu. Historia hizi tatu zinafanana. Nikikuja nataka nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe ya kwamba Yesu anapoteremka katika platform ya kwanza ya Wayahudi, kwanza anakuja kurejesha kweli. Na tunapoingia katika Millerite movement, pia anakuja kurejesha kweli.
Na katika historia zote mbili tutakuja kuona ya kwamba wale ambao walikuwa na kweli huo waliopenda walijitenga na madhehebu ya siku zao, kama vile ambavyo kipindi cha mwisho wakati wa Ufunuo sura yake ni ya 18, wale watapokea ujumbe huo wa kitabu kidogo tena itawalazimu kujitenga na madhehebu wanayoyapenda, maana hayo madhehebu yatakuwa yamepinga ukweli na yatakuwa yamekataa. Ningekuomba jambo moja rafiki yangu, yule ambaye anafuatilia kwenye mitandao, hakikisha una share link hizi kwa watu, wajulisheni tuko hapa. Napumzika dakika kama 10, ninarudi na part 2, the history of the latter rain, historia ya mvua ya masika. Tunarudi, usipotee, usiende mbali. Narudi baada ya dakika 10 ili kwamba tuweze kuendeleza mada. Bwana awabariki sana, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hebu tuombe. Namaliza sehemu ya kwanza alafu tunarudi. Wacha tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu neema yako imekuwa kubwa, na kwa hakika umekuwa mwaminifu, umeturuhusu tuendeleze ujumbe katika channel ya Present Truth Loud Cry TV. Neema yako itutoshe, na tunakuomba Bwana, ikiwa ni mapenzi yako, turuhusu tupate ruhusa katika channel yetu ya kwanza ya Present Truth Loud Cry Ministry, ili kwamba wengi zaidi waendelee kufuatilia kweli. Mapenzi yako yatimizwe, sio mapenzi yetu. Tunaemesha tunapoingia kwenye pumziko fupi. Jina lako litukuzwe, kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Bwana awabariki sana. Amina. Tunakuja.